Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Trump akubali mapendekezo ya Wademokrat kuhusu ujenzi wa ukuta kwa masikitiko makubwa. Zimebaki siku mbili wa Nigeria waingie kuchagua kiongozi mpya wa nchi yao. Na tumaini umekuwa na siku tulivu mtazamaji. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha tena katika Duniani Leo, ikiwa leo ni Jumatano Februari 13, bado tuko katika miezi ya mwanzo mwanzo kabisa ya mwaka huu wa 2019 na hali ya hewa hapa Marekani ni ya baridi. Tunaanzia Duniani Leo hapa Marekani ambapo rais wa nchi Donald Trump amesema hafurahishwi na makubaliano ya wabunge yaliyofikiwa kuhusu kuweka kizuizi kipya katika mpaka wa Marekani na Mexico, lakini hilo halipelekei kufungwa tena kwa baadhi ya shughuli za serikali kuu kwa sababu ya mzozo huo. Akizungumza na wajumbe wa baraza lake la mawaziri Jumanne, Trump alisema anaweza kutia saini mswada unaopendekeza dola bilioni 1.375 kujenga uzio mpya wa kilomita 88 katika mpaka, ikiwa ni karibu na robo tatu ya dola bilioni 5.7 alizohitaji hapo awali.
I am extremely unhappy with what the Democrats have given us.
Sina furaha kabisa kwa kitu ambacho Wademokrati wametupa.
It's sad. It's sad. They're doing the country no favor.
Inasikitisha, hawaipi nchi upendeleo, wanaiumiza nchi yetu vibaya.
They are hurting our country very badly. But we certainly don't want to see it shut down.
Tunajenga ukuta na tunatumia njia nyingine zaidi ya hii, na tuna mambo mengi yanayoendelea.
But you'll be here fairly soon. The bottom line is on the wall.
Tuna fedha nyingi katika nchi hii na tunatumia asilimia ndogo ya fedha hizo kujenga ukuta ambao tunauhitaji sana.
We're building the wall, and we're using other methods other than this. And in addition to this, we have a lot of things going.
Hata hivyo, taarifa zinasema kwamba kama Trump atatia saini azimio hilo la pande zote, atapata sehemu ya fedha kwa ajili ya ujenzi wa ukuta katika mpaka, na maelfu ya wafanyakazi wa serikali hawahitaji kuwa na wasiwasi tena kuhusu kufungwa kwa serikali kama ilivyokuwa hapo awali. Seneta Republican Lindsey Graham wa South Carolina anasema haoni ni jinsi gani Trump anaweza kuunga mkono azimio hilo. Litazuia vitanda vilivyopo kwa ajili ya wahamiaji wasiokuwa na vibali katika vituo vya kuwashikilia. Lakini Mdemokrat Senata Chris Van Hollen wa Maryland ameonya kwamba kama Trump atatia saini na kujaribu kutafuta fedha nyingine kwa ajili ya ujenzi wa ukuta, itakuwa ni sawa na matumizi mabaya ya fedha za serikali na pengine ni kinyume cha sheria. Na tuangalie taarifa nyingine kuhusu muuzaji mkubwa wa madawa ya kulevya kutoka Mexico, Joaquin El Chapo Guzman anaweza kutumia maisha yake yote jela baada ya mahakama ya mjini New York kumkuta na hatia hapo jana. El Chapo ambaye amekulia katika umaskini na kubadilisha maisha yake na kuwa tajiri mkubwa baada ya kujihusisha na madawa ya kulevya, alikuta na hatia ya makosa yote 10 aliyokuwa anashtakiwa nayo. El Chapo mwenye umri wa miaka 61 ni mmoja wa watu maarufu sana katika shughuli za madawa ya kulevya huko Mexico ambayo yameharibu nchi tangu mwaka 2006. Alikamatwa na kuletwa Marekani kwa mashtaka mwaka 2017 baada ya kukamatwa huko huko Mexico. Kukamilika kwa kesi yake iliyochukua miezi mitatu inafikisha mwisho pia wa El Chapo kumiliki Sinaloa Cartel ambayo waendesha mashtaka wanaeleza kuwa ni jumuiya kubwa duniani inayofanya harakati za madawa ya kulevya. Kesi yake ilihusisha zaidi ya mashahidi 50 na kutoa mtazamo wa kipekee kwa umma kuhusu kazi za Sinaloa Cartel, jina la jimbo moja kaskazini magharibi mwa Mexico ambako Guzman alizaliwa kwenye kijiji kimoja masikini kilichopo milimani. Na mkutano wa kidunia kuhusiana na usalama wa chakula umeeleza kwamba chakula kilichoingiliwa na bakteria, virusi, vimelea na kemikali zenye sumu kinazidi kuhatarisha afya na kutishia uchumi. Mkutano huo wa siku mbili unawakutanisha pamoja maafisa wa serikali na wataalamu wa afya kutoka mataifa 125 kukabiliana na hali ya chakula kisicho salama ambacho kinaua zaidi ya watu 400,000 kila mwaka kwa mujibu wa makadirio ya Umoja wa Mataifa. Kati ya watu milioni 600 wanaoumwa kutokana na kula chakula kisicho salama, takriban watu 420,000 hufariki dunia kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Watoto walio chini ya miaka 5 ndio wanaoathirika zaidi, ambao wanachukua asilimia 40 ya watu wote wanaougua.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, chakula kisicho salama kinasababisha magonjwa takriban 200 kuanzia kuharisha mpaka saratani, na tatizo la kiuchumi ni kubwa licha ya kwamba mara kadhaa haliangaliwi kwa undani zaidi. Naam, tuendelee na taarifa nyingine. Wakati ambapo maandamano bado yanaendelea nchini Venezuela, kiongozi wa upinzani Juan Guaido amesema msaada wa kibinadamu utaingia nchini humo wiki chache kutoka sasa, licha ya kwamba Rais Nicolas Maduro amekataa kuruhusu msaada huo kuingia. Guaido anayetambulika na Marekani pamoja na nchi nyingine 50 kama kiongozi wa muda wa nchi, alizungumza jana na maelfu ya wafuasi wake walioandamana kama sehemu ya kampeni kuvunja uungwaji mkono wa kijeshi kwa Maduro na kumlazimisha kiongozi huo wa kisoshalisti kuondoka madarakani kutokana na mzozo uliopo nchini humo. Guaido alitangaza kwamba Februari 23 itakuwa ni siku ya kuingia misaada ya kibinadamu Venezuela. Ametaka kuanzia leo sekta zote za usafirishaji, wauguzi pamoja na madaktari kujipanga vizuri kwa ajili ya kupokea msaada huo. Guaido amekuwa akishinikiza kuwepo chakula na madawa ya dharura kutoka Marekani kuingizwa katika maeneo yaliyoathiriwa kiuchumi. Vifaa tayari vimewekwa katika maghala kwenye mpaka wa Colombia katika mji wa Cucuta. Maduro anayeendelea kufurahia uungwaji mkono wa jeshi amesema maandamano ya upinzani ni sehemu ya mapinduzi ya Marekani na amekataa kata kata kuruhusu vifaa vya dharura kuingia nchini kwake.
Jeshi la Ufaransa limeshambulia waasi nchini Chad katika hatua ya kuzima jaribio la mapinduzi dhidi ya Rais Idriss Déby ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1990 baada ya mapinduzi ya kijeshi. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Yves Le Drian amesema ndege za kijeshi za Ufaransa zimeshambulia msafara wa waasi wenye silaha nzito baada ya kuombwa na serikali ya Chad. Waasi hao wanaaminika kuvuka mpaka na kuingia Chad kutoka Libya mwishoni mwa wiki iliyopita. Jeshi la Chad linaripoti kuwakamata zaidi ya waasi 250 wa Union of Forces of Resistance UFR. Biashara kadhaa ndogo ndogo zimefungwa huku baadhi yake zikijitahidi kuvutia wateja katika sehemu nyingi za Johannesburg baada ya kampuni ya umeme ya Eskom kupunguza kiwango cha uzalishaji kwa siku ya tatu mfululizo. Eskom inayokabiliwa na uhaba mkubwa wa pesa kutokana na deni la dola bilioni 30 imesema kwamba itapunguza kiwango cha uzalishaji umeme kwa kiasi cha megawati 3,000 kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 usiku kwa saa za Afrika Kusini. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kwamba anapanga mabadiliko makubwa kuboresha kampuni ya Eskom inayozalisha asilimia 90 ya umeme Afrika Kusini, nchi yenye ukuaji mkubwa wa viwanda barani Afrika. Binti mfalme wa Thailand mwenye umri wa miaka 67 ameomba msamaha baada ya azima yake ya muda mfupi ya kutaka kuwania nafasi ya waziri mkuu kukemewa vikali na kaka yake ambaye ni mfalme na kusababisha mtikisiko katika siasa za nchi hiyo wiki chache kabla ya uchaguzi. Thailand imegubikwa na malumbano ya kisiasa tangu Ijumaa wakati Princess Ubolratana alipowasilishwa na chama cha Thai Raksa Chart kuwania nafasi ya waziri mkuu. Chama cha Thai Raksa Chart kina uhusiano na jamii ya Shinawatra yenye nguvu kabisa katika siasa za Thailand na kimekuwa kikishinda uchaguzi tangu mwaka 2011, lakini msimamizi wake aliyewahi kuwa waziri mkuu bilionea Thaksin anaishi uhamishoni. Na kiongozi wa walio wengi katika baraza la Senate hapa Marekani Mitch McConnell amesema hatawasilisha mswada wa Wademokrati kuhusu utunzaji wa mazingira ili upigiwe kura. Mapendekezo ya sheria hiyo yataifanya Marekani kuacha matumizi ya makaa ya mawe katika utengenezaji wa nguvu za umeme, ikiwa ni jitihada za kutengeneza nishati mbadala iliyo safi. McConnell sawa na Republican wengine tayari wamesema hawaungi mkono mswada huo kwa msingi kwamba hatua hiyo itaharibu uchumi wa Marekani.
Naam, na baada ya taarifa hizo mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari, tutupie jicho taarifa nyingine na tuiangalie Zimbabwe, ambapo raia wengi wamegeukia mitandao ya kijamii kuelezea hisia zao katika nchi ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikidhibiti mtiririko wa habari kupitia chombo cha habari cha serikali. Lakini kutokana na maandamano ya karibuni, serikali ilizuia fursa ya kupata huduma kwenye mitandao ya kijamii na imeonya kuwa itafanya hivyo tena.
Wananchi wengi wanabuni njia ya kufanya sauti zao zisikike kwa kutumia mitandao. Taarifa hii inaeleza kwa kina kuhusu hali ilivyo na nafasi ya mitandao ya kijamii.
Mhitimu mmoja mwenye umri wa miaka 23 anasema ameanza kujishughulisha na blogu baada ya kushindwa kupata ajira. Kupitia mitandao ya kijamii, Treasure Basopo ameelezea kutoridhishwa kwake na Rais Emmerson Mnangagwa na serikali yake. Amesikitishwa sana kwamba Harare ilizuia fursa ya kupata huduma za mitandao ya kijamii mwezi Januari wakati wa maandamano dhidi ya kupanda kwa bei za mafuta.
I felt like that was the height, the summit.
Nilihisi wakati hiyo ilikuwa imevuka mpaka na ni ukandamizaji wa juu katika nchi yangu. Kifo cha demokrasia nchini Zimbabwe, watu walikuwa wakitwiti tu na kutumia mitandao maarufu ya kijamii, walikuwa ni watu wanaishi nje ya nchi. Watu wamekuwa ni wavumbuzi, wanatumia VPN na matumizi mengine ya kutuma ujumbe.
VPN, yani kwa kirefu Virtually Private Network, ni huduma ambayo inawaunganisha kwa urahisi na kuwafanya wahusika waendelee kuwa kwenye mitandao binafsi. Basopo aliruhusu VOA kumchukua video wakati akiblogu, lakini aliiomba wasionyeshe sehemu ambako anakoitumia huduma hiyo ya VPN. Maafisa wa Harare wametetea hatua hiyo wakati wa maandamano, ingawaje serikali ilizuia fursa ya kupata huduma kwenye mitandao ya kijamii.
Social media was used.
Mitandao ya kijamii ilitumiwa na wahalifu kusababisha vurugu. Ndiyo serikali ilazimika kuzuia matumizi ya mitandao ya kijamii.
Mutodi ameonya kwamba Harare itapitisha sheria ya mitandao haraka iwezekanavyo ili kuadhibu wale ambao wanadaiwa kufanya ukiukaji. Kwa mujibu wa sheria hiyo, raia huenda wakashtakiwa kwa kuchapisha habari ambazo zitaonekana kuwa zinachochea ghasia au uharibifu wa mali. Kama akikutwa na hatia, mtu yoyote huenda akakabiliwa na adhabu ya mpaka kifungo cha miaka 5 jela. Mchambuzi huru wa masuala ya siasa na bloga Rejoice Ngwenya anaelezea.
Our government is very nervous, is very
Serikali yetu ina wasiwasi mkubwa sana na mashaka na mitandao ya kijamii kwa sababu inatumiwa kuficha na kubadilisha habari.
Lakini mjadala huo utaendelea mpaka katika mahakama, wakati utawala wa Rais Mnangagwa unajitayarisha kupitisha sheria ya uhalifu wa mitandao. Mwanaharakati Treasure Basopo anapinga hatua kama hiyo.
And democracy entails that
Demokrasia inayohusu watu lazima waweze kujieleza wenyewe, na watu ni vyema wawe uhuru wa kujieleza kama katiba ya Zimbabwe inavyoainisha.
Mutodi anasema maandamano ya Januari wa Zimbabwe walitumia mitandao ya kijamii kusambaza habari za uongo na kuzitumia kuingilia kati serikali. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Khadija Riami kwa taarifa hiyo, na bila shaka basi tutaendelea kuifuatilia taarifa hiyo kwa karibu, hasa tukizingatia kwamba serikali ya Mnangagwa inajiandaa kupitisha sheria hiyo ya uhalifu wa mitandao. Tuangalie taarifa nyingine hapa Marekani, ambapo wachambuzi wa masuala ya kisiasa na Wamarekani kwa ujumla wanatafakari kauli ya Rais Donald Trump kumtaka mbunge mdemocratic Ilhan Omar kujiuzulu kutokana na matamshi yake ya karibuni kabisa yanayodhaniwa kuwa na uchochezi wa kidini. Trump anasema ingawa mbunge Omar ameomba radhi, lakini maelezo aliyoyatoa yamepingwa na vyama vyote vya Democratic na Republican. Lakini rais anaonelea kwamba Omar ajiuzulu angalau kwenye kamati ya mambo ya nje katika bunge.
What she said is so deep-seated in her heart.
Alichokisema kiko ndani ya roho yake na ombi lake la msamaha halimaanishi chochote. Halikuwa la nia njema. Nadhani ajiuzulu katika bunge na hatakiwi kuwepo katika kamati, hasa kamati hiyo.
Omar ni mbunge mpya mwanamke kutoka jimbo la Minnesota ambaye ametuma jumbe kadhaa za Twitter Jumapili akisema kuwa kundi moja linalounga mkono Israel hapa Marekani, kamati ya Marekani inayoshughulikia masuala ya Israel, inanunua wabunge kuunga mkono Wayahudi. Kufuatia maelezo yake, mbunge Omar amepingwa kwa kiasi kikubwa na wabunge wa vyama vyote pamoja na wachambuzi kadhaa wa masuala ya kisiasa. Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Trump akubali mapendekezo ya Wademokrat kuhusu ujenzi wa ukuta kwa masikitiko makubwa. Zimebaki siku mbili wa Nigeria waingie kuchagua kiongozi mpya wa nchi yao. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Na ikiwa imebaki siku mbili kabla wa Nigeria kwenda kupiga kura katika kuchagua rais katika uchaguzi wenye ushindani mkubwa, swala la uchumi linachukua nafasi ya juu katika kuamua nani wa kumchagua kuwa kiongozi mpya. Kuna karibu wagombea 70 wa kiti cha rais, lakini ni majina ya wagombea wawili pekee yanayosikika, lile la rais anayeondoka madarakani Muhammadu Buhari na lile la makamu wa rais wa zamani Atiku Abubakar. Tusikilize taarifa hii iliyoandaliwa na Abdu Shakur Abud.
Wapiga kura wa taifa hilo lenye wakazi wengi barani Afrika watapokwenda kupiga kura siku ya Jumamosi, watajiuliza ni nani atakayeleta mabadiliko ya kiuchumi kati ya Buhari na Abubakar. Wanigeria wengi wanamsifu Rais Buhari kutokana na vita vyake dhidi ya rushwa, lakini wakosoaji hawaridhiki na vita hivyo, vile vile na hali ya uchumi ambao umeporomoka na ukuaji wa mwaka 2018 ulikuwa ni asilimia 1.9 ukilinganisha na asilimia 5.5 mwaka 2013 pale Wanigeria wengi waliporudi nyumbani wakiwa na matumaini ya kufaidika na mazingira mazuri ya uchumi. Atiku Abubakar ambaye anagombania kwa mara ya nne kiti cha rais huko Nigeria ameahidi kufufua uchumi alipokuwa anazungumza katika mkutano wake mjini Lagos hapo jana.
Hawa si watu wa kuaminiwa. APC walisema watarudisha usalama hapa nchini. Walipochukua madaraka hapakuwa na usalama katika eneo la kaskazini mashariki, lakini hii leo hakuna usalama kaskazini magharibi na kaskazini. Wameshindwa pia kufufua uchumi. Mimi ninaahidi kubadilisha yote hayo.
Rais Buhari katika mkutano wake wa Lagos siku ya Jumamosi aliwaambia maelfu ya wafuasi wake kwamba ataendelea na ujenzi wa reli na barabara akichaguliwa kwa mhula wa pili.
And I assure you that the promise we have made.
Ninakuhakikishieni kwamba ahadi tulizotoa mwaka 2015 zilizosababisha mtuchague tutaendelea nazo, kwani tumefanya maendeleo makubwa kama tulivyosema katika usalama wa uchumi na vita dhidi ya ulaji rushwa.
Lakini kwa wale wanaorudi nyumbani kama Timi Solei kutoka Marekani mwaka 2013 kwa matumaini kuwekeza katika biashara ya gesi, anasema mambo si mazuri. Uchumi umeporomoka na miradi yake imekwama.
Violence and instability. You have essentially a complete halt in economic growth.
Kuna ghasia na ukosefu wa usalama. Kwa msingi, ukuaji wa uchumi umesita kabisa. Rais ajaye ana kazi kubwa, hata ikiwa ni yule yule aliye madarakani.
The next president has quite a
Alipochukua madaraka, Buhari alipitisha sera za uchumi zilizokuwa na utata katika lengo la kugeuza taifa hilo tajiri la mafuta kuwa nchi inayojitegemea. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa ni kupiga marufuku uagizaji mchele kutoka nchi za nje na kuweka masharti magumu katika kubadilisha fedha za kigeni. Mambo hayo yamekuwa na athari kubwa katika masoko ya nchi hiyo.
Ughali wa maisha umeongezeka mnamo miaka mitatu iliyopita kufikia asilimia 11.5 na idadi wasiokuwa na ajira ni asilimia 23.1. Na vijana walio wengi nchini humo wanasema wagombea hawa wawili ni wazee na hawafahamu mahitaji ya vijana. Mpinzani mkuu wa Buhari, Abubakar, ana kampeni kwa kauli mbiu turudishe Nigeria kufanya kazi tena. Ameahidi kuimarisha uchumi kwa marudufu kufikia dola bilioni 900 ifikapo mwaka 2025 kwa kuimarisha sekta kibinafsi. Buhari upande wake anasema ukuaji wa uchumi wa Nigeria utategemea ujenzi wa miundo mbinu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Basi tukiendelea kuwa huko huko Nigeria hivi leo katika mfululizo wa makala zetu za Sisi ni wa Nigeria, tunamwangalia Aisha Jafaru Ufage, mwanamke wa miaka 48, mfanya biashara na mkazi wa Kano.
Abin da muke so daga China, India, ba sai ka je ba ka tura a kawo maka.
Tunachotaka ni sehemu ambako hatuna haja ya kusafiri kwenda China au India kuagiza bidhaa, sehemu ambako unaweza tu kuagiza kitu chochote unachotaka.
Saboda haka kuma ina sai da gadaje, ina sai da zannuwan gado, carpet, amma nan iya rumfata ta kayan kicin ce.
Mimi nauza vitanda, mashuka na mazulia, na vitu vilivyopo hapa vingine ni vya jikoni.
Amma ina sai da gadaje, carpet, kuma ni dealer ce a turaruka designers, turare designers da Arabian, daidai gwargwado ina siyarwa, kuma ina sai da lesi, atamfofi, kayan yara.
Pia nauza perfume za madizaina hasa wa Kiarabu, pamoja na nguo za wanaume, wanawake na watoto. Nauza kila kitu.
In ana son a kwantar da tashin tashin hankali, gwamnatin tarayya ita take da hurumi, za ta raba jami'an tsaro, a tabbatar an yi free and fair election, a tabbatar an kamanta gaskiya da adalci.
Serikali kuu iko katika nafasi nzuri sana kukabiliana na ghasia kwa kuhakikisha kwamba wanausalama wako kila mahali ili kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki. Tuna wanausalama katika kila sehemu ambapo watakuwepo kote nchini.
Kuma kin ga muna da jami'an tsaro na 'yan sanda da SSS da DSS da ko'ina na ɓangare da 'yan sandan ciki na ɓoye.
Ni jukumu la rais na Inspekta Jenerali wa polisi kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani.
To yanda ake tafikantar da Najeriya ba ma jin daɗi.
Hatupendi jinsi nchi inavyoendeshwa kwa sababu hakuna hatua za kutosha za usalama wakati wa uchaguzi.
Domin me? Na farko, in lokacin zaɓe ya zo ba a samun kyakkyawan tsaro.
Hatufahamu hili tatizo linatokea wapi, kwa hiyo tunaitaka mamlaka kuweka hatua za kutosha za usalama ili kukabiliana na wale ambao wanafadhili wahuni wa kisiasa huko Kano na majimbo mengine ya kaskazini pamoja na nchi nzima.
Ba mu san daga inda wannan matsala take aukuwa ba, haka muke kira ga jami'an tsaro, muke kira ga IG na ƙasa da shugaban ƙasa da mahukunta. Ya kamata duk lokacin zaɓe a bada tsaro. Akwai 'yan ɓata gari a jihar Kano da arewacin da Najeriya gaba ɗaya waɗanda suke amfani.
Tuna hao wahuni katika majimbo tofauti wenye majina tofauti.
Idan ni ce shugaban ƙasar Najeriya, to da izinin Allah abin da zan fara, zan inganta ilimi, zan ba da harkar lafiya, zan inganta harkar noma, kuma zan yi tituna, harkar sufuri na harkokin tattalin arzikin ƙasa yadda zai bunƙasa, kuma zan ba da ruwan sha ingantacce.
Kama nikiwa rais wa Nigeria, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza nitakachofanya ni kuboresha sekta za elimu, afya na kilimo. Pia nitajenga barabara ili kuboresha uchumi, kufanya mikakati ya upatikanaji wa maji kwa sababu ndio inatupa jamii yenye afya.
Kwalitin da nake so akan shugaban ƙasa, a kin ga a baya mun yi wa Buhari kyakkyawan zato, jarumi ne, namiji ne, za a samu tsaro, za a samu kwanciyar hankali, kuma zai yaƙi da cin hanci da rashawa.
Katika siku zilizopita tulikuwa na imani na Buhari. Tulikuwa tunamwangalia kama kiongozi ambaye anaweza kutoa usalama na kupambana na rushwa. Lakini serikali imeshindwa kupambana na rushwa.
To yanzu wannan gwamnati ta mai girma Malam Muhammadu Buhari ta kasa yaƙi da cin hanci da rashawa.
Serikali inataka kufanya hivyo, ndio sababu tunamleta Atiku ambaye tuna imani naye sana na pia hajazeeka sana, kwa hiyo ni mtu mwenye nguvu za kutosha na anaweza kuijenga tena Nigeria.
An samu kurakurai da dama akan wannan gwamnati. Shi yasa yanzu muka ɗauko Atiku Wazirin Adamawa, muke masa kyakkyawan zato, zai riƙe ƙasa, zai taimaki matasa, zai ba da inganci akan tsaro da lafiya da inganta ruwan sha da kuma manufofi masu kyau.
Ndiyo, tuna matumaini makubwa na yeye, tunaamini atawabeba vijana, ataweka kipaumbele masuala ya usalama, afya na maji.
Kila laheri Nigeria katika uchaguzi Jumamosi. Na kiwango cha ukosefu wa ajira ulimwenguni kimeshuka kidogo na kufikia asilimia 5 kutoka asilimia 5.1 mwaka jana, Umoja wa Mataifa umesema hapo jana, na kuonya kwamba ingawaje nafasi za ajira mara nyingi zimeshindwa kuwa na dhamana ya mfanyakazi kuwa na maisha bora, huku kiasi cha wafanyakazi milioni 700 wakitumbukia katika umaskini. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la kazi duniani ILO, Deborah Greenfield, amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba kushuka kwa kiwango hicho kunatokana na mambo kadhaa kama kushuka kwa mwelekeo wa kiuchumi na hali ya kutokuwa na uhakika katika nyanja mbalimbali za ajira. Naam, na katika dawati letu la teknolojia tunakuarifu kuwa wanasayansi kutoka chuo kimoja kikuu cha Uingereza wamezindua teknolojia ambayo wanasema Huenda ikatumiwa na wanadamu katika siku za usoni kujitengenezea dawa zao wenyewe na kupunguza haja ya kwenda kwa daktari au kwenye maduka kununua tembe hizo. BMJ Muriithi yuko nasi hapa studio kutueleza zaidi kuhusu uzinduzi huo. BMJ, karibu.
Asante Mary. Ni kwamba wanasayansi hao wa chuo kikuu cha Sussex ambacho kiko kusini mwa Uingereza wameunda kifaa kiitwacho PortaPill ambacho kinatoshea mkononi kama simu na kinaweza kutumiwa kutengeneza dawa wakati mtu akiendelea na shughuli zake za kawaida. Kifaa hicho ambacho ni cha muundo wa kipekee kinafanana na printer ndogo na kinachukua kati ya sekunde 30 na sekunde 60 kuanza mchakato wa kuzitengeneza dawa hizo. Mhadhiri wa chuo kikuu ambaye anafunza somo la dawa, Dr. Mohamed Maruziman, anasema kwamba wazo la kukitengeneza kifaa hicho lilitokana na haja ya kumwezesha mgonjwa au mtu aliye na haja ya kumeza tembe kwa sababu moja au nyingine kuokoa muda. Na wataalamu wanasema PortaPill inaweza kuwa na manufaa makubwa katika nchi zinazoendelea, kwa mfano barani Afrika ambako baadhi ya maeneo hayana miundo mbinu za kuwawezesha watu kufika katika sehemu zilizo na dawa kwa wakati unaohitajika. Huyu hapa Dr. Mohamed Maniruzzaman.
What we really wanted to do, we wanted to come up with the concept of having
Tulitaka kuunda mfumo ambao ni nafuu, ambao unaweza kutumika kupitia kifaa kinachotoshea mkononi kama simu za smartphone. Mgonjwa anaweza kukibeba na kujitengenezea dawa zake wakati unapozihitaji.
Na muhimu hata zaidi ni kwamba dawa zinazotengenezwa na kifaa hicho zinarahisisha mambo kadhaa. Kwa mfano, hazihitaji maji kuzimeza na mtu anaweza tu kuzitumbukiza kinywani ambako zinayeyuka bila kuhitaji kuyeyuliwa na maji. Utafiti unaendelea kubaini iwapo katika siku za usoni dawa kama hizo zinaweza kutumiwa kama kamera ambapo zitatoa habari kuhusu hali ya afya ya mtu anayezimeza. Na wanasayansi kutoka chuo hicho cha Sussex University wanasema kwamba katika siku za usoni kuna uwezekano kwamba kutafunguliwa au kifaa hicho, dawa hizo zitafunguliwa kamera ndogo kwenye tembe aina ya biocapsule na madaktari kuweza kufuatilia kwa karibu yale yanajiri katika mwili wa binadamu. Na basi ni hayo tu kutoka meza ya teknolojia. Tunarudi kwako Maria.
Kabla hujaondoka BMJ, inaonekana kifaa hiki ni cha kipekee kabisa. Kitaanza kutumika lini?
Sasa utafiti, Maria, uko katika hatua za mwanzo mwanzo na haiwezekani kujulikana ni lini, lakini hao wanasayansi wenyewe wameeleza wakizungumza na shirika la habari la Reuters, wanaeleza kwamba kitachukua takriban mwongo mzima kabla hatujapata kuona watu wakijitengenezea dawa zao wakitembea barabarani.
Na bila shaka basi BMJ, labda nchi zetu za Afrika nazo zitahusika na kifaa hiki.
Hapana shaka, kwa sababu kama walivyoeleza ni kwamba kule katika nchi ambazo zinaendelea itakuwa ni muhimu sana kwa kifaa kama hichi kwa sababu tena kama unajua maeneo mengi hasa barani Afrika ni vigumu sana kuweza kufika kwa zahanati au katika hospitali kwa sababu ya miundo msingi ambayo haipo.
Shukran sana. Shukran sana BMJ kuwa nasi katika studio hivi leo. Basi hapo ndio tunafika mwisho wa taarifa zetu za duniani leo, na kusihi sana usikose kutembelea mtandao wetu. Naitwa Mary Mgawe.